Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bana ameamua kufunguka na kuelezea kuhusiana na Hamisa Mobetto kuhusishwa kuwa yupo kwenye mapenzi na Stephane Aziz Ki, mchezaji wa klabu ya Yanga. Mwijaku tunafahamu ni mtu ambaye huwa anasema ni kaka au ni rafiki na mtu wa karibu wa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo story of course ni nyingi sana, wakisema kwamba jamani, Hamisa kwa sasa anatoka na huyu Aziz Ki, licha kuwa Hamisa Mobetto mwenyewe aliweza kukanusha na kusema kwamba hana mahusiano na Stephane Aziz Ki, ni rafiki yake. Lakini watu wanaendelea kusisitiza tuna kusema kwamba hapana bana, watakuwa ni wapenzi, kwa sababu siku ambayo siku ya kwanza video inaanza kusambaa ilimuonyesha Hamisa Mobetto akionyesha mahaba na kumtolea vimchanga mchanga vinyasi vilikuwa kwenye shavu Aziz Ki. So watu wakaamini kwamba hawa watu wana mahusiano. Sasa Mwijaku ambaye ni mtu wa karibu sana na Hamisa Mobetto, yeye amekuja kuelezea, by the way ameelezea na kusema kwamba jamani, wale watu si wapenzi, yani Hamisa pamoja na Aziz Ki sio wapenzi. Wakamuuliza by the way alikuwa anafanya interview, wakamuuliza kama sio wapenzi ni nani sasa, ni mtu na nani yake? Wakasema kwamba alichokisema Mwijaku, yeye amesema kwamba Hamisa yuko pale kwa Aziz Ki kwa ajili ya kufurahishwa. Yaani Aziz Ki ni kama vile comedian, ni mtu ambaye anamchekesha Hamisa. Kwa Hamisa anapenda sana kuwa anacheka, anapenda sana kuwa anafurahishwa. Kwa hiyo ikabidi ajiweke kwa Aziz Ki ambaye ni mtu ambaye anakuwa anamchekesha, anaongea maneno ya kumchekesha, Hamisa anafurahia kweli kweli. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Mwijaku amekielezea kwamba Hamisa sio mpenzi wa Aziz Ki, ila Hamisa yuko pale kwa Aziz Ki kwa ajili ya kupata burudani, maanake kwa ajili ya kucheka tena kufurahia, kwa sababu Aziz Ki ni mchekeshaji mzuri. Ndo maneno ambayo ameweza kuyasema Mwijaku. Amekanusha kabisa kwamba yule sio mpenzi wa Aziz Ki. Sasa watu wamekuja kumwambia kwamba kwa hiyo jamani, yani kuwaona wale watu wanazunguka pamoja, mara wapo Zanzibar kule, Hamisa amemfuata mpaka kwenye fainali za Azam, sorry, fainali za CRDB Federation Cup, lakini kumbe ameenda kwa ajili ya kucheka tu. Watu wamekataa. Kuna huyu hapa sio kwamba jamani, huyu Mwijaku atuache kwanza kidogo, wasitufanye sisi ni watoto wadogo, sisi pia tunaona kwamba sisi pia tunaona bana, usitufanye sisi ni watoto wadogo kwa sababu tunajua kabisa kinachoendelea ni nini. Unasema kwamba huyu baba anaongeaga macho makavu, tafikiri ni ukweli. Unasema kwamba njoni kwenye DM yangu mimi niwaeleweshe, ila niwadodose tu. Hamisa ni nanili ndo njooni DM niwaelezee. Unasema kwamba ila Mwijaku anakaba kabisa huyu. Viungo vizuri vya chakula. Okay, unasema kwamba Juma, unasema kwamba tuliosoma Cuba tumeelewa nini umemaanisha. Unasema kwamba leo hii Juma, okay. Unasema kwamba mbona kama vile anaficha kitu, awe tu muwazi atuambie nini kinaendelea kati ya Hamisa pamoja na Aziz Ki. Mwijaku ameshakwambia hivyo kwamba yeye yuko pale kwa Hamisa yuko pale kwa Aziz Ki kwa sababu Aziz Ki ni mchekeshaji. Kwa hiyo nje ya kipaji cha kucheza mpira, Aziz Ki pia ni mtu ambaye anachekesha sana. Kwa hiyo Hamisa akajiweka kule kwa sababu anapenda burudani ya kucheka. Issue kama hii ya kucheka bana, dada yetu Irene Uwoya ashawahi kusema kwamba jamani, mimi natafuta mtu ambaye anaweza kuwa ananichekesha vizuri nikawa nacheka, nitakuwa namlipa pesa. Wakajitokeza watu wasema mimi niko tayari kuchekesha vitu kama hivyo. Kwa hiyo na Hamisa pia kulingana na maelezo ya ndugu yake Mwijaku, na yuko pale kwa ndugu yetu, yupo pale kwa Aziz Ki kwa sababu Aziz Ki ni mtu ambaye anamentertain, anamburudisha, anamfurahisha kweli kweli. Wanasema kwamba kwa nini Mwijaku jamani? Kwa hiyo Hamisa yuko pale kwa ajili ya kucheka tu, sio? Haya bana, tumeelewa ulichokimaanisha. Wanasema kwamba da Mwijaku, nisikukamate wewe, kwamba ndugu yetu mchezaji wetu ni entertainer kwa Hamisa Mobetto. Kweli? Hapana, hauko serious mzee. Hauko serious hata kidogo, tuache kwanza. Wanasema kwamba Mwijaku ana maneno mengi afu hayana thamana.
Anasema kwamba mimi nimemuelewa, lakini alichokisema kama huna D2 huwezi, okay, kama huna D2 huwezi kuelewa nini kamaanisha. Kama huna D2 huwezi elewa nini kamaanisha. D ya hesabu na ya physics. Wasema tunagawa magari bure tunakupa, okay. Wasema kwamba ridumu bunge tukufu jamani, lopolopo kwenye ubora wake. Anaongea tu yeye, hajui kama atakuja kukosea siku moja anayoyazungumza. Basi kwamba anasemaje? Nasema hivi Mwijaku hana akili vizuri. Kwa hiyo Aziz Ki toka lini amekuwa comedian jamani? Mbona wanataka kumdhalilisha boss? Wasa kwamba haya acha tuone wapi itaishia, lakini ukweli ni kwamba hii mambo ipo nje ya pazia, kama Juma Lokole ambayo ameshawahi kusema kwamba Aziz Ki sio mpenzi wa Hamisa. Aziz Ki kuna mtu ambaye ni mkubwa pale kwenye klabu ya Yanga ndo anamchukua Hamisa Mobetto. Kwa hiyo huenda Hamisa tukaja kujua baadaye, lakini wanamwambia pia Hamisa ni mtu ambaye ana nyota ya kufichwa sana, yaani hana nyota ya kuwa anatangazwa kwa watu, kuwekwa public. Ni mtu ambaye wanamficha ficha sana, hawekwi wazi. Wasa kwamba haya bana, acha tuendelee kusubiri tuone. Kuleni tu nyama, okay, kuleni mtoli nyama zipo chini. Kuleni mtoli nyama zipo chini. Ukweli utajulikana tu, ni swala la muda, kuweni na subira. Basi kwamba mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Wewe unasema kwamba hamna kitu hapo, huyu jamaa ni muongo sana, ukimsikiliza basi utapotea. Hajawahi kuwa na ukweli wowote, huyu jamaa ni muongo sana. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea kengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi Tokeli ni Mr. Beto wako wa kila siku. Chao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Speed.